Usharifu si sifa. Usharifu ni kuzaliwa, ila mtu anaweza kujiita hata nabii, mtu anaweza kujiita hata nabii, kwa sababu kuna watu walidai ule utume, kuna watu walidai ule utume, na kuna watu wanajiita kwamba wao ni mitume, hawadai, wanajiita tu. Kama mtu kujiita ushekhe, mimi ni shekhe, kwa sababu ushekhe si jina, ushekhe ni performance. Kwa hiyo usharifu ni nasaba, usharifu ni nasaba. Lakini mtu akijiita sharifu haina tatizo, lakini kujitakidi yeye ni sharifu wa kinasaba na yeye si sharifu, hilo makosa, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema mal'unu man intasaba ila ghairi abawaihi, anayejinasibisha. Mathalan, kuna watu wanajiita wazungu na wao si wazungu, lakini yeye anajiita wazungu kwamba najiweka kizunguzungu, lakini kujiweka kizungu huyu mzungu, wala kujiweka kiafrika huyu Mwafrika. Ina maana mzungu akivaa nguo za Masai ndo ashakuwa Mmasai, lakini kajiweka Kimasai. Umenifahamu ha? Na hatuwezi kumganyia mzungu haki yetu kwa sababu yeye kajiweka Kiafrika Afrika. Kwa hiyo na yeye mtu akijiweka kisharifu sharifu hapewi haki ya usharifu, hana daraja ya usharifu. Hatutamwambia huyu ni haramu kula zaka, huyu ni haramu kitu kadhaa, huyu anastahiki mathalan kuoa alokuwa sharifu. Masharifu anaweza kumkataa kumwambia bwana, wewe si kufu yetu sisi katika kuoa, wewe ni sharifu jina tu, umejipa tu jina kama sharifu. Kwa hiyo mtu ana haki, tuwapeni watu haki katika kujipa majina, lakini na wewe upewa jina litumie uzuri, kwa sababu asili lile jina halikuja hivi hivi. Ila tuna tabia mtu mathalan, alhamdulillah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimezaliwa katika kizazi ambacho kwamba chanasibika.